Refresh.
Haya basi, lakini on to the next one we have Mabantu ambayo pia wamepita leo kwenye refresh. Hongera sana kwa Mabantu by the way, wameachia EP yao just recent EP inaitwa No Stress. Humo ndani ngoma zao okay, they are on point, ila kitu ambacho kimezungumzwa sana ni baada ya kuona msanii pekee aliyoshirikishwa kwenye EP hiyo ni Marioo ambaye pia ameshirikishwa mara mbili, yani kwenye ngoma mbili. Ila tukirudi back katika mafaili yetu tunavyokumbuka, Mabantu waliwahi kuweka wazi hadi walipost on Instagram na kuelezea tofauti walionao kati ya wao na Marioo, lakini seems like vitu vimekaa sawa mpaka unamwona Marioo ka jump in kwenye EP twice. Sio mbaya mkitueleza tatizo lilikuwa ni nini.
Kwa mtu ambaye anaweza kaisoma ile post vizuri ataelewa nini nilichokimaanisha. Sijamaanisha kwamba mimi sisi na Omari na Marioo, au sio, King, mimi namuita King, kwamba tulikuwa tuna shida yote. Hapana. Ila nilichomaanisha ni kwamba sisi ni watu ambao tumetoka kwenye historia, tumetoka toka 2013 kwa tupo pamoja, au sio? Na watu wengi sana walikuwa wanasubiria ifike time waone collab ya Mabantu na Marioo, au sio? So kadri walivyokuwa waoni walikuwa wana guess vitu tofauti tofauti, labda inaweza kaa hivi, labda inaweza kaa hivi. Ila ukweli ni kwamba sisi ni binadamu, au sio? Binadamu hatujakamilika labda nini na nini, so ups and downs za hapa na hapa zinatokea, ila haina maana kwamba ndio zilikuwa zinafanya labda hatuwezi kuwaletea hiki wa Tanzania au Afrika. So mimi na imani No Stress EP ilikuwa ni EP special kumuona Omari, na why yeye kwenye No Stress EP ni kwa sababu naweza nikachangia alichosema mwenzangu ni kwamba No Stress EP ni maisha mazima ya Mabantu. Tulikuwa tuna kitu kuanzia sisi wasanii, tunakuja Gachi mwenyewe mpaka Omari King, au sio? Mpaka sasa hivi tupofikia hapa tumekuwa kwenye nafasi ambazo si haba na still tunazidi kupambania. So lengo ni kuzidi kumtia nguvu Marioo kwamba King upo tumetoka sehemu fulani, tupo sehemu fulani, so inabidi tupambanie heshima zaidi. Yaani kesho na kesho kutwa iwe zaidi ya No Stress. Iko hivyo tu.
Kwa hiyo yale ambayo anasema kwamba labda kuna mivimbiano kipindi nyinyi mna struggle huko, mwenzenu ashapata kijina aliwafungia vioo, ni ya uongo.
Hamna kitu kama hicho. Tunaamini kwenye wakati, au sio? Tunaamini kwenye wakati. Sasa hivi mfano hatuwezi, siwezi hata yaani siwezi kuwa sawa, yani hauwezi kuwa sawa na mtu ambaye amepata nafasi nyingi, au sio? Kwa sababu huenda anakuwa anatamani kuwa na wewe kwenye wakati ambao wewe upo, ila sometimes kazi zinakuwa nyingi, ushasoma. So kipindi ambacho labda yeye alikuwepo kwenye nafasi nzuri zaidi, yani kubwa hii ambayo sisi sasa hivi tumeipata. Mimi sasa hivi kuna mtu anatamani akae na mimi tu apige story au sio apige story na Mabantu, ila sasa hivi tupo kwenye interview sasa hivi. So unaelewa sijui. So that's why ulikuwa utuoni na King. Ila sasa hivi tumepata hizo nafasi wote, kwa hiyo that's why nikasema tupo kwenye nafasi ambayo tunabidi tuipiganie King zaidi. Ila anakuwahi siku kutuonyesha nini nje hapa, nje ya, yani sisi wenyewe tukikaa nje kutukia muziki ni ndugu. Yeah.
Watu pia wanasema ukisikiliza audio ya ile ngoma unashindwa kumtambua Marioo. Baadhi ya watu wanasema hivyo mpaka uangalie video, kwa sababu amekopi style yenu. Ni nyinyi ndio mlimlazimisha au yeye alitamani kupita kama vile mnavyopita nini?
Hapa nataka nijue ni nani.
Walimwengu.
Hiyo ulimwengu ni wakina nani? Walimwengu.
Mashabiki wenu.
Ah, si mashabiki. Huyo shabiki zetu usiitwa walimwengu. Hawa ni mashabiki zetu. Oh, mashabiki zetu. Shout out, shout out. Inahitajika utofauti, ushansoma. Pia Marioo King alikuwa anataka a switch tofauti, ushansoma. Sisi tuna sound yetu, au sio? Alikuwa na uwezo wa kufanya hivyo, tena zaidi ya hivyo. Ila alitaka a switch. Alisema mimi humu nataka ni switch hivi. Ushansoma. Nataka nipite hivi hivi hivi. Akasema huo unyama sana, yani unyama sana. So watu tu hawajamzoea Marioo kumsikia vile. Ila alikuwa kwa sababu kwenye nini za muziki kaua hajaua.
Nilimpa macho matatu na show za kibabe tatu nkamchora jina.
Lakini pia fahamu kwamba Mabantu ni miongoni mwa wasanii ambao walienda South Africa kwa ajili ya kutengeneza EP. Sasa wamekuja leo kwenye Refresh na kujibu kauli ya Whozu ambao kama unakumbuka alidai kwamba haoni umuhimu wala sababu za wasanii kusafiri all the way mpaka South Africa kwa ajili ya kwenda kutengeneza EP au album kama ilivyokuwa kipindi hicho cha hapo nyuma. Sasa Mabantu wanajibu.
Lakini mtu aliongea hivyo ukimwangalia kwetu sisi kama walivyosema ni ndugu yetu, na pia ni mtu ambaye tunataniana naye sana. Japokuwa sisi, unajua sisi ni vijana ambao tumetoka katika maisha ya chini sana. Na ni vijana ambao tunajitahidi kupambana kwenye kila kile ambacho kinawezekana, kile ambacho tunachokiweza. So ile ilikuwa ni moja ya kazi au tumeenda kufanya kazi na sio kuonyesha. Sisi hatuna uwezo wa kwenda kule kwenda kuspend bro. Sisi tunaenda kule kufanya kazi, na maana tumeenda tumefanya kazi na tumerudi na kazi. Na hii si kwetu sisi tu. Hii ni ipo kwa new generation wote. Umeona Marioo ameenda kule, Young Lunya ameenda kule. So yote ni kutaka kuleta uboreshaji katika kazi zetu. Na ndio maana umeona vijana tunajitahidi kuvifanya vitu ambavyo walikuwa wanafanya mabraza na sisi tunaviendeleza bro. Yeah.
Wanasema ni una uwezo wa kufanya hivyo vitu hapa hapa, ukaandaa EP hapa hapa, album hapa hapa, haina ulazima kwenda huko.
Unajua tunawafanyia hivi, sio hatumfanyii uje sometimes South Africa uje. Tunawafanyia wote uje kwa ajili ya Tanzania, au sio? Uje Tanzania wanapenda nao wapate vitu vizuri, ushansoma. So sisi tumepewa vibali na Tanzania kuwapa kazi nzuri. Si lengo kwenda South Africa. Tuliamini tunaenda kuchukua tunaenda kuleta kazi nzuri. Ndio maana ilivyotoka na Kesha mpaka sasa hivi na imeng'ang'ania pale pale nafasi ya 3. Sio unaelewa sijui. Kwa sababu huenda tumewaletea kile kitu ambacho tulihisi tunaweza kuleta kitu kizuri, sound tofauti, kila kitu tofauti. Unaweza ukasema hapa hapa Tanzania inapatikana, ila kuna baadhi ya sometimes muziki unakutaka yani unakuhitaji uwe maeneo tofauti mada uweze kupata vitu vipya. Kuna kusoma, unapokaa na watu tofauti tofauti, unajifunza wenzako wanafanya hichi, wanafanya hichi, wanafanya hichi. Kiukweli bro, mimi nimejifunza vingi sana ambavyo huenda labda kwa namna moja au nyingine siwezi kuvifanya kwa sababu wenzetu wametuzidi baadhi ya vitu vingi sana. Ila navichukua vile nasema inshallah panapo majaliwa kesho napambana imadi kesho nipate kitu fulani. Kishapata kitu fulani nitafanya zaidi ya hicho ambacho leo wenzetu wanachokifanya. So mtu mwingine kabarikiwa kwenda labda Dubai, kwenda wapi kula bata tu. Ila mimi na imani leo ukiniona Dubai sio kwa ajili ya babangu ana pesa au nani, ni kwa ajili ya Watanzania wametupa ile support na sisi inabidi tuende huko, sio kuenda kuonyesha kama oh wanangu this is Gucci. Tunaenda kwa ajili ya kuonyeshea oya hizi ni kazi tumeingia Alexander. Unajua Alexander? Muulize South Africa, wa South Africa wanne tu ndio wameshoot video ile eneo ambalo tumeenda siku shoot. Kuna sehemu fulani hivi Marioo anaonekana kama anatoka nje hivi na watoto afu nampokea mwanangu. Ile sehemu ndani ya dakika na hawezi kuamini tulishoot kile kipande tu. Ibidi tuendelee vipande vingine, tukamwambia dakika sifuri nyingi, kamera zenu zinachukuliwa, inapo mnaondoka na boxer tu. So ni sehemu ambazo tulitaka tufike kule kwa sababu sisi mtaa, yani waliotutuma ndio watu ambao wanatokea huko. Yes.
Kwa hiyo nyinyi mlijisikiaje? Mmeenda kufanya kazi kama hivyo unavyosema, mmepambana, alafu anakuja mtu anaongea kauli kama hizo, alikudisappoint, aliwadisappoint au mliipokeaje?
Hamna. Sasa tusichukue kila kitu kwamba ni ubaya tu, ni ubaya. Unajua unaangalia nani ameongea hivyo. Uje mtu huenda mtu aliongea hivyo ni mtu ambaye muda mwingi sana ni mtu wa matani, ushansoma. Sio kila kitu ambacho kinaongeleka basi ndio utaniambia wewe kutulia. Wewe kwa nini umeongea hivyo? Hapana, mtu unaangalia nani kaongea hivyo. Angeongea mtu ambaye kidogo na mimi kabisa huyu hata sema mfano sio baya. Yaani labda mtu kama Legend Mwana FA angekaa leo angeanza kuongea si watu nini, tungesema da kweli brother, da brother, unaelewa sio? Ila akaongea mtu ambaye unajua muda wote ni mtu wa matani, makuzi. So you never know. Afu watu wengi sana walienda huko, asilimia kubwa ni wanae. Sio so. Kwa na mawazo nyingine tumetaniana tu, sio kama issue labda mtu yupo serious. Yeah.
Lakini tukitazama video zenu Mabantu, video kwa mfano video yenu mpya ambayo mmetoa recent ya ngoma yenu ya Nakesha inayopatikana pia kwenye EP yenu, mnaonekana ni watu fulani ambao yani idea yenu ni moja. Mna shoot video sana kwenye vijumba vidogo vidogo, yani mitaani. Idea zenu ziko hadi hapo, yani sijui. Ila watu wanavyodai inawezekana sababu ni low budget.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Sisi tumeelekea South Africa. Sisi kama sisi kwanza, au sio? Tulienda South Africa, tulimuimport producer Gachi. Ushansoma sio? Amekuja jana na basi kule.
Yeah. Hajavamia yani.
Jamii. Na unaelewa sasa hivi huwezi kupanda ndege bila zile manini ma corona certificate. Unaelewa hela yake.
Unaelewa sijui? Tukamuimport tena Forex director namaanisha. Sio shansoma sijui. Ipo hivyo. Sisi kushuti video zile, mimi na imani tuna mashabiki ambao ile ndo size ya mashabiki zetu ambao kwa sasa hivi na imani wanahitaji sana.
Kuona vile yani.
Trust me. Nikwambie kitu. Sisi ni bendera ya mtaa. Utake usitake. Yaani sisi ni bendera ya mtaa. Yaani hiyo bisha nenda ua si nini? Yaani kina mtaani. Sisi ni bendera yao. Kwa hiyo sisi tupo kwa ajili ya kuwakilisha wao. Kulikuwa kuna uwezo kwenda South Africa tukafanya chochote ambacho kile mlikuwa mnatamani nyinyi kukiona. Tulikuwa tuna uwezo huo. Na nikwambie kitu, sio ulikuwa na uwezo. Ma video hazijaisha. Nadhani kuna yani hizo video unataka hiyo, ndani hazijaisha. Zipo. Nilikuwa na uwezo wa kuziachia hizo video ambazo labda wewe unatamani kuziona. Ila mimi naamini
Sio mimi, walimwengu yani. Wanasema kwa nini nyumba.
nakwambiaje, sisi tumetolewa huko Tanzania walitupeleka huko. Ni hawa mashabiki wetu wa mtaani. Ushasoma ndio wametupeleka huko. Na wametuambia huko nendeni huko wanetu mkatuwakilishe. Sio ushansoma. Kwa sisi tulivyofika kule tumeonyeshwa sana hayo sijui manini sijui maloloizi sijui nini ya unaweza deka siku kushutia sijui. Sema tuliona sisi wai tumekuja huko, tumekuja kwa ajili ya Watanzania wetu wale wa mtaani.
Lakini niwarudishe nyuma kidogo hapo, kipindi hichi ambacho BASATA walitoa tamko juu ya wasanii kutokuachia kazi mpaka zipitwe BASATA kwa ajili ya kukaguliwa. Sasa kwa kuna mvutano mwingi sana wa wasanii pamoja na Baraza la Sanaa la Taifa, ila miongoni mwa wasanii walioachia kazi bila kujali tamko hilo ni pamoja na Mabantu, na wengi walitafsiri ile kama mshakuwa jeuri sasa, eh?
Unaona? Sisi sasa jeuri. Ndio nakwambia unajua kuna mtoto wa kishua na kuna mtoto wa Uswahilini. Sisi watoto wa Uswahilini bwana, ushansoma. Na kuna baadhi ya vitu si vitu vingi vile vimetokea, mazingzong mengi yametokea hao. Kiukweli sisi tulikuwa tupo nchini, au sio? Na unajua masuala ya nchi za watu, au sio? Ukifurisha bando unaelewa balaa yake. Kwa hiyo watu wengi tulikuwa vitu vingi sana vinatupita, ushansoma. Kwa hiyo bwana sisi uongozi ushasema siku fulani siku fulani tunaliachia bwana. Ushansoma. Alafu yale mambo ujue muziki upo hivi sasa hivi. Watu sasa hivi unajua wanaenda kwa timing. Na Watanzania wanachokitaka kitu ulichowatangazia wanakitaka kio hivyo hivyo. Ukienda tofauti na hivyo tu, kuna baadhi ya kitu unakiharibu. Na ndio maana hata ilipotokea tulisema EP tuliachia tarehe 8, au sio? Mazingzonga akatokea mengi kwa sababu nyimbo sisi tulipeka EP yetu yote mwisho wa siku. Baraza la Sanaa ikachelewa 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 mpaka imekuja kutoka tarehe juma ngapi? Jumatatu. So sisi tulivyo nini, kwa sababu nyimbo ya kwanza ambayo tulishaandika inabidi sisi itoke tarehe 5, na kwa plani zetu lazima nyimbo itoke EP sasa tutasubiria. Ila swala la video yani lazima itoke Jumatano kwa sababu Watanzania tushatangazia, alafu pia tuko na project, tuna matua, tuna manini. So tusingeachia ile siku mambo angekuwa mengi. So sisi tumerudi tule ile ile ile, hatuna bando, tuna nini nini. Tunafika Tanzania tunakutana na maswala, si kuna mazingzong fulani, mazingzong fulani, ngelenge ngenge nge. Tuka hapa ina jinsi au sio? Uongozi nyimbo mshapeleka? Tushapeleka. Basi sasa huku nasubiria majibu kwa sababu zilizopelekwa tukaletewa nini ya kwanza kwamba 70% EP iko clear. 70%. So tukaona hatuna budi kuachia kama 70% basi tukaamini hii basi itakuwa imeshapita 100 chini ya 100, imebakia labda mbili ngapi. So sisi tukaliachia lile ndo bwana letu. Sina imani kama ilikuwa ina shida yoyote.
Kwa yale maneno yale yale ambayo kila mmoja kila
Neno gani ambalo umelisikia afu umesema hii sio nyama? Nataka nikuuliza wewe sasa. Neno gani ambalo umelisikia mule umesema ile neno
Refresh.